Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia safi! Byabato Ntolonyonyo oye! Mchunguzi oye! Wajumbe safi! Ndugu zangu wananchi na wana CCM, binafsi nitatumia muda mfupi sana. Nimesimama mbele yenu kama ada. Kwa sasa hivi nchi yetu ipo kwenye uchaguzi. Mnafahamu kwamba chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Ndio maana tangu kuasisiwa kwake kwa Chama cha Mapinduzi, tangu enzi za TANU na mwaka 92 CCM ikasimamia mabadiliko ya katiba, tukaingia katika mfumo wa vyama vingi, licha ya kwamba wananchi wengi hawakutoa maoni kwamba tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini chama chetu kilikuwa tayari kwamba sasa tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, wananchi waweze kuchagua watu wanaowataka. Na mwaka 95 kwa mara ya kwanza tukaingia katika uchaguzi kwa kushindana vyama mbalimbali. Lakini ninyi ni mashuhuda kwamba Chama cha Mapinduzi katika nyakati zote kimekuwa kikiwaletea wagombea wazuri, wagombea wenye ubora, na hii inatokana na utaratibu wetu mzuri wa upatikanaji wa viongozi wetu, kwa maana ya kwamba utaratibu wetu ni kupitia kwenye kura za maoni, ambapo wana CCM wanakaa kila baada ya miaka 5 wanapiga kura kuwachagua viongozi watakao kwenda kuwakilisha chama katika serikali. Kwa hiyo mwenyekiti mchunguzi pamoja na wajumbe wake wamechujwa katika chekecheo la chama. Wana CCM wakasema hawa wanatosha, hawa wanafaa, waende watuwakilishe katika upinzani kule nje, waweze kuchaguliwa na wananchi kuongoza serikali. Hata hivyo, mnafahamu kwamba pia sera nzuri za CCM, kwa maana namna tunavyoshughulika na kero na changamoto zenu zinazowakabili ninyi wananchi, kwa kufanya wananchi kuwa karibu, lakini pia kuamini chama chetu kutokana na namna ambavyo viongozi wetu mara kwa mara wakiwasikiliza katika maeneo yetu ndani ya miaka 5, katika mtaa huu ukiwa mfano mmojawapo, tumefanya vizuri sana, ambapo Mheshimiwa Rais katuletea fedha nyingi sana, tumefanya miradi na ninyi ni mashuhuda. Miaka 5 hii mambo mengi na mazuri yamefanyika chini ya uongozi wa mchunguzi pamoja na wajumbe wake. Na ndio maana katika chekecheo hiyo mkaona mchunguzi anafaa kuendelea kutuongoza mtaa wa Kafuti, mkamchagua kwa mara nyingine aje atuwakilishe wana Kafuti. Mimi ninawaomba wana CCM wamewaletea wagombea wazuri wa ujumbe ambao wanakwenda kumsaidia mchunguzi. Wachagueni waende kumsaidia mchunguzi, tuendelee kuchapa kazi ndani ya mtaa wa Kafuti kwa kushirikiana kwa pamoja na sisi ambao tuko huku diwani pamoja na mbunge. Lakini pia tumewaeleza wagombea wetu kwamba lazima waendeleze utamaduni huo wa kuhakikisha kwamba wanasikiliza wananchi, wanasikiliza kero zao, wanakuwa pamoja nao, ili sasa tusiwe na matatizo wakati na nyakati za chaguzi. Lakini ndugu yangu mchunguzi, juzi umenipigia simu ukaniambia, ndugu yangu, wale wenzetu wanataka kudandia treni kwa mbele, wanazungumzia kero ya ngedere na mambo kama hayo. Mimi moja kwa moja nikaenda kubisha hodi kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nimeenda kubisha hodi kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesikia kilio chako. Anasema kabla hujachaguliwa tarehe 27 wewe na wajumbe wenu, Jumatatu na Jumanne risasi zitakuwa zikirindima humu kwa ajili ya kuua tumbili na ngedere wote wanaowasumbua wananchi wetu. Kwa sababu Mheshimiwa Hajati Fatuma Mwassa ni msikivu, anasema asubiri mpaka uchaguliwe. Amesikia kilio chako pamoja na wajumbe, anakwenda kufanya operation ya kufukuza tumbili na ngedere ndani ya mtaa wa Kafuti, kuanzia kule Kafuti mpaka Karobera, hautaona ngedere hata mmoja. Lakini hata hivyo tumeamua tutoe taarifa, wakisikia huko zinalialia wasishangae, Chama cha Mapinduzi kipo kazini. Nataka niwahakikishie wana Bakoba, tunao wagombea wazuri sana, naomba msimame. Mkiangalia hii safu ni safu tunayoweza kufanya nayo kazi. Naomba mwachague mchunguzi pamoja na wajumbe wake, msimchanganyie. Mkimchanganyia mjumbe yeyote kutoka nje, mchunguzi hatofanya kazi vizuri.
Na ninyi mmeona mabadiliko yaliyofanyika ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Sasa endeleeni kutuamini Chama cha Mapinduzi, kuanzia wajumbe katika kundi la akina mama, wajumbe kundi la mchanganyiko, lakini pamoja na mwenyekiti wetu mchunguzi. Mkifanya hivyo mtakuwa mmechagua maendeleo ndani ya mtaa wa Kafuti, mtakuwa mmechagua maendeleo ndani ya kata Bakoba. Lakini pia tunao wengine wajumbe wa ODC ambao ni wenye viti wagombea kwenye mitaa mingine. Naomba niwatambulishe na ninyi mje msimame hapa kwa pamoja, kwa kushirikiana na mimi tutapiga magoti kuomba kura za Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Kafuti. Niwatambulishe mgombea kutoka mtaa wa Nyakanyasi, ndugu Arnold Ngiro, nyosha mkono ili wanakafuti wakuone. Huyo ni mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mwenyekiti mtaa wa Nyakanyasi. Sogea hapa. Lakini pia tunaye mgombea wa mwenyekiti mtaa wa Buyekera Asili, anaitwa Enos Kishushu. Katika kipindi hiki CCM imeleta vifaa tupu. Lakini pia tunaye mgombea wa mwenyekiti mtaa wa Forodhani, ndugu yetu Viane Everin. Naomba nyoshe mkono wapungie wanakafuti. Lakini hao wawili ni wagombea ujumbe ambao wameambatana na mwenyekiti wao Mama Litina, mgombea ujumbe pale mtaa wa Forodhani, pamoja na Ajala, mgombea ujumbe mtaa wa Forodhani. Njooni tusimame hapa kwa pamoja, tunakwenda kuwaomba wananchi watu.